Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha betri ya Dell P91001, ni muhimu kufanya uchunguzi wa awali wa kifaa chako. Hakikisha kuwa laptop yako haijashindwa kabisa na inafanya kazi vizuri. Unaweza pia kuangalia kiwango cha betri ili kuthibitisha kuwa inahitaji kubadilishwa. Ikiwa laptop yako inatoa ishara kama betri kujaa haraka, kupungua kwa muda wa matumizi au hata kuacha kufanya kazi, basi ni wakati wa kubadilisha betri. Baada ya kuthibitisha kuwa betri inahitaji kubadilishwa, unahitaji kuwa na vifaa vya kufanyia kazi. Unahitaji screwdriver ya kawaida, betri mpya ya Dell P91001 na eneo safi la kufanya kazi. Hakikisha unafanya kazi katika mazingira yasiyo na mvua na yasiyo na unyevu ili kuepuka matatizo zaidi. Hatua ya kwanza ni kuzima laptop yako na kuondoa adapta ya umeme. Hii ni muhimu ili kuepuka kuumia au uharibifu wa kifaa chako. Baada ya kuzima, geuza laptop yako chini na uondoe kifuniko cha nyuma. Kila laptop ina njia tofauti za kufungua kifuniko, hivyo hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji. Baada ya kufungua kifuniko, utapata betri ya zamani. Kuondoa betri, angalia vidokezo vya kuifungua. Kwa kawaida, kuna vifungo vya kubonyeza au mabano ya kurudisha. Bonyeza vidokezo hivyo na kwa uangalifu toa betri ya zamani. Sasa chukua betri mpya ya Dell P91001. Kabla ya kuingiza betri mpya, hakikisha kwamba ni sahihi kwa laptop yako. Angalia nambari za mfano na kuhakikisha zinafanana. Weka betri mpya mahali ambapo betri ya zamani ilikuwapo. Hakikisha inakaa vizuri na kwamba umefungua vifungo vyote vizuri. Baada ya kuweka betri mpya, sasa ni wakati wa kufunga kifuniko cha nyuma. Rudisha kifuniko mahali pake na tumia screwdriver kuifunga vizuri. Hakikisha kila screw inashikilia vizuri ili kuepuka matatizo wakati wa matumizi. Mara baada ya kufunga kifuniko, sasa unaweza kuunganisha adapta ya umeme na kuwasha laptop yako. Angalia ya kuwa laptop inakubali betri mpya. Unaweza kuangalia katika mipangilio ya mfumo ili kuthibitisha kuwa betri inatambulika na inachaji vizuri. Kumbuka, ikiwa unakabiliwa na matatizo yoyote baada ya kubadilisha betri, ni vyema kuwasiliana na huduma ya wateja au mtaalamu wa IT. Pia, kuna huduma za kuchukua nyumbani kwa ajili ya ukarabati ikiwa unahitaji msaada zaidi. Bei za huduma hizi zinaweza kutofautiana kulingana na eneo lako, lakini ni wazo zuri kuangalia kabla ya kufanya uamuzi wa mwisho. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.